Makalanga wanazitafuna kama mkate, na mtandao nayo yazisambaza. Leo kizungu naleta kizunguzungu, leo dunia watu wamechanganyikiwa, vitu vyote vimewekwa hadharani mtandaoni. Mtoto aheshimie baba, wala baba aheshimie mtoto. Nakusihi Yesu kuja upesi, dunia ya yumba yumba, kuja Papa uchukue walio wako wasipotee dhambini. Mambo unayoyatenda wewe kwa siri siri, mazambi zote unazotenda usiku na mchana katika giza kwa uficho wewe. Kwa siri siri, jana ulitoa kamimba we dada eh. Hiyo ni dhambi. Nawe kaka ukavuta sigara bila woga ukaifanya kwa siri. Hiyo ni dhambi. Jana ulikunywa kampombe ukasema sitalewa, mbona sasa ulilewa wewe? Hiyo ni dhambi. Ona we dada, unaanza vaa vibaya, wanakulinganisha na baraka. Hiyo ni dhambi. Ona unatia tatuaje mwili wote, unatia tentiro, unakata makiki yako.
Hiyo ni dhambi.
Wachana na tabia hizo zote, ni za watoto wa shetani.
Hiyo ni dhambi.
Elewa Mungu anakuona, ana macho saba, hauna la kujificha mbele zake. Anakuita kwa sauti ya upole, umpokee Yesu leo wewe, umupe maisha yako, atakuweka huru, oh, utaishi naye. Kija leo
Bwana wangu yu mlangoni, anasema atakuja kwa sauti ya baragumu ya malaika mkubwa, kama vile inavyoandikwa ndani ya kitabu cha Watesalonika wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa 16 mpaka 17, ya kwamba Bwana wetu yu mlangoni.
jiulize, utaenda wapi? Jiulize, Bwana wangu akija leo, natamani
Na kusihi mpendwa, uache dhambi, ujiandae twende tumlaki Bwana Yesu, kwa maana itakuwa raha ya ajabu.
na mimi niende naye.
Si vizuri uteseke duniani kisha siku moja uikose mbingu. Bwana Yesu anakupenda. Unaweza kutufuata vilivyo kwenye shene yetu ya YouTube ukiandika Archange Gospel TV, wala pia ukiandika Archange Petrus, naamini utabarikiwa sana. Amen.